Kwani kuna mtu anakubambanga hapo? Nimeuliza swali hadi mimi.
Hakuna mtu kukuchanganya.
Kuna time nilishadate mtoto wa pastor nikafukuzwa church.
Hey, hiyo ina happeningi.
As in ni zile heartbreak umepigwa, as in mseka wewe. So alitumanga message akisalimia ule dem.
Oh, nimekumbuka.
Alafu tukaanza uliona reaction pale?
Nimeshika. We have a good example.
Na hapo hata naweza.
Azina kona mali safi na chesa. Before mall.
Hadi tunajua sahi ako wapi.
Unajua kwa wapi sahi?
Mnasema mgani kwanza?
Tuseme ako wapi.
Ah, tunamaliza, tunamaliza.
Tuseme ako wapi? Ngoja, unajua kwa wapi sahi?
Mi unajua mi alinionyeshanga kwa simu yake.
Wewe hujai kiss.
Mimi sijai.
Ushai kiss kwa hiyo relationship?
Of course.
Ladies and gentlemen.
Welcome to the Take On Podcast.
Sisemi.
Kama deni yako sikatai na niko Mombasa. Deni yako niko
Ananionyesha kwa simu yake ameka profile ya dem fulani.
Nataka tu mureflect kwa hiyo. Wewe niambie, wewe enda ufikirie kama ingekuwa wewe ungefanya nini?
Hatuwezi endea ishafanyika.
Cheki ya Marekani hapo.
Mimi ni tasa and sidhani. Yeah, but I don't.
Wengine tulisoma shule.
Watu wabaya wanaishingi sana.
Watu juu hata Mungu hawataki wanaenda.
Okay.
Welcome to the Raw, inaitwa The Raw Podcast. No lights, no camera.
Raw and
No.
nachoma bwana.
Reaction tu.
It's just the behind the scenes. Things will see rarely.
Wewe tulikuwa tumekuuliza swali bwana, cheki.
Wacha kulenga, mzee unalenga.
Wacha kulenga, tumekuuliza swali.
Things that will see rarely.
Muuliza swali.
Tumeuliza swali tu jibu.
Swali gani, what do you see in a lady?
Ulikuwa unasema hiyo first sight.
Swali yangu first sight. First sight ni nini hiyo itakuwa attract.
Inani attract.
Cheki ngoja.
Sini.
Hii kamera venye umeweka ina record audio.
Ina record.
Wow.
Hii inaitwa raw. Hii hata isipo record iko sawa.
It's raw and unfiltered. Raw and unfiltered. Kama if it's bound to happen.
Yeah, so guys, today tuko na Manu na mzee mzima.
Check check. Yeah.
Ulikuwa unauliza uboy swali.
Muulize mbona amevaa earphones kwanza? Unasikiza, unatusikiza ama
Anajisikiza.
Ni venye siku hizi najisikia.
Hey,
so
Najisikia sana.
hey.
unajisikia aje?
Ajisikia mtamu. Ama uko watamu.
Lazima ajisikie na earphones na unaweza jisikia bila.
Hata nimetoa. We Manu, we umepa swali.
By the way, usijaribu kutorokea swali.
Mi hata sitoroki kitu. Mi nashangaa na niko tu hapa.
Tuambie. Umemaliza shule mwezi.
Mwezi. Mwezi.
Si ni sawa?
How is school?
How's the experience?
Wacha tuanzie hapo. How is school?
School is good. So it's great.
Kuna mtu ka potential hivi.
Sasa swali ni wajibu aje?
Jibu tu kweli, usidanganye.
Si watu wako.
Ala, umesikia hiyo watu?
Watu wako, watu. Umesikia amesema? Watu.
Watu wako.
Si ndo tumesema?
Unajua nikisema watu sijasema female ama male. Sio shule iko na watu. Kuna lecturers, kuna staff, kuna workers,
We jibu kenye tunauliza. Jibu tu kenye tunauliza. Mbona unajifanya nika hujui kenye tunauliza?
iko na watu wa finance,
Oh boy.
Wow.
Hadi akina Rodney wako huko.
iko na hadi hao madere wa basi.
Kuna madere huko.
Madereva basi tena.
Kutaka by the way unaweza kama unataka kuwa driver.
Kuna job?
Si unaweza kama unataka kuwa driver, lakini sijua, sidhani kama wana nini. Maybe wewe ujipeleke huko uulize.
Sasa wewe una kama mwanafunzi unataka kwenda kuwa dereva.
So unaweza enda huko
Hii sura yako unataka kuwa tu dereva, usikie aibu hata.
ukadrive house. Unaweza enda kudrive hao wasichana crazy. Unaweza enda kuwa drive crazy.
Tuko na drive na nini?
Crazy.
Wasichana.
Gari gani sasa?
Gari ya mapenzi. Manu, hizi vitu.
Wewe hebu nikuulize.
We.
Kuna msichana wote umeona?
Si wasichana nimeona.
Mbona nasikia kumchapa na hii mic?
Si, uliza direct, unajua ukiuliza swali yenyewe, si uliza, just ask a direct question.
Muulize tu kwa sura, Manu kana mtu.
Uko na mtu?
Sina mtu bado.
Mbona una mtu?
Kwa sababu it takes time to
Why? Ukisema kwanza una mtu boy.
Mwaka inaisha. We, hebu.
okay, inaisha. Lakini Saimo kwani amedu nini umem?
Uko na ujinga we, mzee. Mzee. Nitaacha kurekodi kitu. Unajua mimi ndo na record.
Lakini Acha nikwambie, kuna potentials.
Unajua boy ameachwa. But guys, wacheni niwaambie kitu moja.
Goja, goja, goja.
Wacheni
Wewe, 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 goja. Kuna kitu yenye Manu amesema.
Ah, si acha Alan aendelee. Mbona unamcut off?
Kuna kitu umesema very important.
potential.
Ati umesema repeat it.
Si kuna potentials.
Potentials tena unaharibu.
Potentials wako.
Potentials ni nini?
Hiyo ndio nimesema, ndio ukaambia eh?
Sema moja moja.
Potential ni nini?
Potential ni ya mtu mmoja.
Si potential wako.
Mtu mmoja.
Wamekuona. Hakuna msichana mwenye amekusimamisha shule. Hey Manu, you look.
Kuna wenye wamenisimamisha. Wamenisimamisha wakiniuliza, hii room iko wapi? Unajua tu.
Sasa hii room iko wapi? Kwani mnataka
Ulichukua namba?
Sikia Alan.
Usiniambie kama ukuchukua namba.
uko na namba ya mtu yoyote shule? Ah, ya msichana
Umokota ngapi sofa?
Nyi mnataka namba za,
yoyote shule.
Sofa umokota ngapi?
mnataka namba.
Saidie na mmoja.
Ala, ndio mfanye.
Ni mtry kumuinvite kwa podcast. 07.
Si kuchukua namba za wase.
Wewe sasa wewe ni wa wapi wewe?
Alikuwa tu ananiuliza, hey, unajua mahali room fulani iko?
Na ukamuonesha tu na ukamwacha akaenda.
Sasa mnauliza na room. Ukamwonyesha tu room na kuachana naye.
Nikamwambia you can go this way, then you take a left.
Hey. You can go this way.
Yaani badala umpeleke.
Sikia, huyu ni new student anaonyesha na mali room iko.
Ui, ui.
Ni new student. New.
Si nimeka, okay, sijui
Sasa maliza mwezi, akana miezi.
nimejua some places, of course sijajua the whole nini, but sasa kama unajua hii room iko hapa, si unamwambia. Na amekuuliza hivyo, hawezi
Alikuwa na kaje? Alikuwa na kaje?
Kwa na kazi.
kuwa anakuuliza ati hii room iko wapi, alafu ukasema, so you can get my number, I tell you.
Look ni ya maana. Si ndio?
Ai, inakaa aje, ai, au
The room yenyewe unaona ile mlango imefunguliwa hapo? Ndio hiyo room. Alafu unaweza nisaidia na namba yako next time usipotee nikiona nipigie tu simu. Simple.
ai,
Uliza Rodney. Ah, sorry Rodney.
bwana.
Lakini
Lakini Manu ni mloyal.
mlala mtu.
Huwezi, unajua, huwezi anza kusema sijui unaanza kukatia huyu and then uone mwingine, uanze tena kusema unataka huyu mwingine.
Sasa mbona uone mwingine na unataka mmoja? Si ni msee mmoja, si ukipata mmoja umetosheka na unafaa utosheke naye.
That's why nakwambia hii kitu inahitaji time.
Inahitaji time. Na mwaka imeisha.
Wasichana ni wengi.
Mwaka ni kuisha inaisha.
Mwaka imeisha.
Kwani nimekaa huko mwaka mzima? Zi,
January alikuwa anasema inahitaji time. Sasa hii mwaka inaisha.
si now I'm in a new environment.
Ubo
No.
Wow.
ako kwa that relationship. Wewe bado uko tu pale.
Acha na huyu ako na
Manu, it's good to experience.
Yeah.
experience what? Heartbreak
Not heartbreak.
Ati heartbreak.
Not heart.
Unamaanisha ni Saimo. So mwambie tu direct hata kwa
ama mtu anafaa experience hii stuff ndio sasa akikuja kwa marriage.
Unaona mina we tulieni niwaambie on a serious note, mina prefer.
Yeah.
Unaona on our 20s, on our prime, unafaa ku experience hiyo relationship.
Heartbreak.
Si heartbreaks kwenda.
Wewe si umepigwa mingi.
Unajua kama uko in a relationship
Wewe umeshazi experience mingi.
Relationship ile like
unafaa kujua end goal ni nini. What are we dating?
unajua
Like right now mimi nikiamua kudate, I only date for marriage.
If it's for testing,
ati date for utapigwa character development, ati date for marriage.
Unless usimwambie tuna date ya nini.
Utajuaje?
Wala wasichana mi by the way, mi msichana tukiingia naye relationship namwambianga tu ukweli, mi I date for marriage.
Bro, wacha nikwambie. Utajuaje hii chai ikana sukari kama hujaonja? Lazima uonje hii relationship. Uko kwa relationship.
Kwani acha nikuulize, hiyo chai ni wewe ndio umeweka ama
Umeletewa.
Hapana, ile la
umeletewa? Juu sasa ukiweka, wewe ndio utajua, wewe ndio utajua umeweka iko na
Sema utajuaje hii chai imetosha sukari kama hujaonja?
unajua sasa kuna wale maboy wanakaaga wanasema, oh, mimi nitaka mi ati saa ile time yenye nimefika age ya komari ndo naanza kudate.
Naongoja tu marriage.
Hiyo ni mistake.
Haifai kuwa hivyo.
Kuna watu
Kuna ile yenye una date na mnakuwa patient with each other.
Si ndio?
si ndio tunasema.
Hiyo ndo tunauliza.
And it's dating for marriage because
Yes.
Godly, a godly, to underline hapo, a godly relationship. Tuna advocate for godly relationship. Unajua kuna two relationship. Kuna ile ya world na sasa kuna hii yetu as Christians. Christ ndio center, tusisahau. Unajua it's possible.
Saimo tufunze hizi vitu.
It's possible by the Mi relationship zangu zote zimekuwa godly relationship.
It's possible. Do what? Ujai have sex na msichana wote mkiwa kwa
Na mbona
Awe, we.
relationship? Nimeuliza tu swali, swali tu.
Umeenda direct sana.
ushaiguzana?
Ushai kiss msichana?
Unajua hii ni station ina tuku.
Ngoja, ushai kiss msichana?
Sasa hii ni swali gani unaniuliza?
Hii kitu haiendi kwa station.
Wewe hujai kiss?
Mi sijai.
Ushaikiss kwa hiyo relationship?
Of course.
Na huyu mwenye umesave money.
And that is na hiyo ni godly relationship, by the way.
Atu topic kwa mimi.
But hadi Yesu alikisiwa na Judas.
But hakukisiwa for nini?
Hata Mary alikuwa na boyfriend Joseph.
Judas alikisi Yesu ndio aweze.
Hadi Moses.
Hadi Moses.
Ati Moses alikuwa na?
Boyfriend, ati boyfriend, girlfriend.
Lakini mi naona ni sawa wase wa date.
Eh?
Mi hata niko sawa.
Wase wa date.
So si, of course lazima udate ndio
Go date.
Eh?
ujue.
Hadi pia mi ni date.
But hiyo dating inafaa ikuwe
Na kama ufeel kudate.
Ufeel aje kudate? Uko sawa?
Stories za
kuna wale wenye hawataki kudate.
Ama wewe ni wa ile chama ingine?
relationship ufeel. As in ufeel stories za relationship. Ushaiona?
By the way, hiyo ina happeningi.
As in ni zile heartbreak umepigwa. As in mseka wewe. Sorry.
Hata
As in wewe daily una watu wangu watu.
Bro, mi na gather experience.
Angalia mseka Rodney. Unaona mseka Rodney atavunjwa aje?
Rodney bado hajavunjwa roho.
Rodney hawezi vunjwa roho.
Hajavunjwa roho.
Hata akivunjwa hawezi jua.
Lakini Rodney, lakini huyu mtu anatoa wapi nguvu ya kuvunja?
Ha?
Unajua boy tukitembeanga naye kwa wasichana wenye wanamsalimianga daily.
Wewe unajua.
Kweli.
Ai.
Na ametulia tu.
Ai.
Ama mpe mic, mpe mic. Mpe mic.
Mic yake, mic iko wapi?
Rodney va, chukua mic.
Hebu chukua mic tu, chukua mic tu useme tu.
Chukua mic. Useme
Yeah.
Rodney ako e-football bana, na atukata ni mjoin sahi.
tu.
Angalia huu sasa.
So kwa e-football, si ndio? Atukata mimi.
So
Sasa niko na timu ingine kali.
check ya oh, discuss ya ball hapa.
Oh, tunatoka out of topic, out of topic sawa.
Wana
Sasa tulikuwa hapo kwa
But sasa
mimi ama me on my view, nyi mnaonaje?
kukiss.
aje kudate.
Ati on your view.
Is it good for young people, especially na believe sisi wote hapa, sisi wote we are all Christians. Is it good to date?
Of course we are all Christians.
Ni swali unapeana tu view yako.
Mbona unaniangalia hivyo? Mbona unaniangalia hivyo?
Juu wacha nikuambie, juu siku hizi kuna kitu yenye I think most churches ni kama kudate ni sin.
Eh?
Unaona ukidate ikana temptation.
Mimi si nilikwambia kuna time nilishai date mtoto wa pastor nikafukuzwa church. For real. Wala
Super view. Sasa ni mtoto wa pastor.
Mbona alifukuzwa church?
wamama wa kanisa.
Ilifikaje extent tukafukuzwa church?
Wamama wa kanisa waliona wenye huyu kijana na huyu msichana.
Oh, mama wa kanisa by the way.
Mimi nachukia wamama, mtu wote.
Lakini hii mambo ya kudate
Siwezi kudanganya.
Wewe unaonaje?
kwanza sahii na hii generation, sahii, of course as a Christian lazima ukuwe pure, lazima ukuwe pure na mwili yako ndio usifike time ya marriage ikuwe ati ulisha experience mambo before marriage.
Unaonaje as a Christian?
Unaona? So dating pia inalingana na hiyo dating mna date for what, end goal ya hiyo dating ni nini. Kama ni ya kuwaste time, then I don't prefer that dating, because hiyo time yenye mna date mna wastiana time na mna kuja tu, hatuta kuja kuoana in the end.
In future.
Sasa hiyo time yenye mna date ungekuwa unafanya kitu ingine ya maana, unajijenga. Kama we ni mwanaume unajijenga, kama ni ku learn skills, kama ni kufanya kujitafutia kama mwanaume, hustle nini, ungekuwa unafanya all that. But sasa kama ni hii dating ya marriage and then pia dating naonanga unafaa kudate kama uko ready.
Uko ready.
Usidate ile ati umeshapenda mtu at first glance, you
For fun.
Peer pressure.
don't pia exactly, peer pressure pia inaweza kuramba pia ukiingia hiyo dating.
True, true, true that.
Things happen, things happen. Unajua sisi ni binadamu na emotions ziko, peer pressure nini, so it's all about kuweza kuabstain, self control pia, unaona. So kama ni kuingia dating, nile unakuanga usha make up your mind, you know what you're doing, yeah.
But
Kwanza unafaa ujue dating si kitu ya kuchezea.
Exactly, dating si
Sawa? Si kitu ya kuchezea, si kitu yenye unajua wanasemanga your body is the temple of God.
Exactly, yeah. Hiyo ni important.
Underline the word temple.
Temple.
Temple. Ngosa. Underline the line temple.
tusiende hapo. Usiende huko na nimekuona.
Mbona sahi?
Usiende huko.
Sawa? Wanasema your body is the temple of God. Sawa? Wewe umeamua tu kupeana peana tu, umpeane tu mwili yako, as in Jiulize at the end of the day, unajua?
Wewe unajua, nyi muelewi swali yangu. Unajua sasa kuna young, wanasema young Christian couples hapo nje wenye wana watch. Unajua sasa mtu kama venye Mano amesema, mtu akisikia anaweza kuwa discouraged aone, it's not possible to be a Christian.
Mi sijasema watu wasidate.
We date.
Mi nimesema tu unaweza date, but sasa unajua pia mali unaingia kuna kuanga na consequences, kuna kuanga na lazima kukuwe na consequences.
Nyinyi wote mmeokoka.
So kama mi ninaongea kwanza as a Christian. Lazima, alafu kuna hii point yenye ulikuwa unasema sijui ati udate ati for experience.
So, lazima ukuwe na experience.
But sasa mi acha nikuulize swali. At sasa ukidate, let's say you're a boy, you're a man and you're dating a woman and it's for experience, inamaanisha hautaoa huyo mwanamke.
Ile experience unakuwa unagather ni ya ground.
And experience, what do you mean ukitumia that term experience?
Experience ya dating.
What do you mean with experience?
Experience.
Go deeper.
At least unaona mtu mwenye amekuwa in a relationship akiingia kwa marriage, at least anajua what to do. Anajua kupeleka na date.
Mwenye amekuwa
Imagine mtu mwenye hajaipeleka na date.
si atajua tu.
But then nishaipata
Amefanya marriage. Utapataje hadi huo wife wako utampataje kama huja experience kukatia?
Si
Hujui kukatia.
unampeleka date.
Huyu mwenye unampeleka utamtoa wapi na kama hujui kukatia?
Katia.
God atamleta.
Ati God, ati God, ati God.
By the way, Mungu amleta.
Lakini siko ubaya, lakini unajua watu church pale watu wanazeekea pale wakisema God ataleta.
Lakini pia sisi tuko na a part to play.
God ataleta the right one.
Na Mungu sasa yeye ndo atatuambia kama huyu ndio the right one.
God yeye hukurevealia, unafeelingi kwa heart yako. Kwanza ukiona dem mrembo unasikia, maybe ni yeye ama si yeye.
Simon najua amekuwa at that point kushinda kuambiwa si huyu, si huyu. Sasa karibu siombo unge.
Wewe alikuwa asharuka.
Zi. Mi hata sijai kuwa.
Hata huyu mwenye
Mimi kama kuna kitu moja kudate mtu mwenye mnafanya nao kazi, that's a red flag. Nikana experience.
Red flag aje.
Ufai au usamtawakaje?
Sasa mkikuja kujuliana hapa and maybe
No. Workplace unafaa kuwa na principles. Ukiona
hapana, mi kwangu si, mi na disagree. Of course kuna
workmate
By the kudate.
principles, lakini
Wacha hapo na kusupport.
kwa job,
Hapo na msupport.
sasa
Mimi nishai date manzi fulani tulikuwa tunaduna job.
wewe hakuna kitu yenye hauna ya pastor ushai uko sure tudanganyi.
ashai date hadi wenye wanafanya kazi naye.
Walai.
Beze ushai hapa tu ama oh.
In fact, si hapa, we.
Hapa ni hapa tunajua ni na
Hapa kuna mtu.
Kwanza hapa ni nani? Acha nikuulize. Ni nani karibu mdate hapa kwa hii kampuni?
ni nani huku bamba?
Hapa. Oh my God.
Wana watch.
Na wana watch by the ana watch.
Ana watch.
Ai, mimi sijali.
Ana watch. Ana watch.
Sawa, sema tu.
Kwani kuna mtu wewe kuna mtu anakubambanga hapa? Nimeuliza swali hadi mimi.
Ni warembo, wote ni warembo.
Wote ni warembo.
Si mimi kulikuanga na mi acha nikwambie.
Wanasemanga beauty
Kulikuanga na si mi, kuna time si nilikuwa nakwambia huyu dem mwenye alini text, si alikujanga pa attachment.
amekutext.
Sasa shida alikuwa na boy. Alikuwa na boy but alikuwa mali safi.
Lakini unasema ungepita tu nayo.
Sasa that's when ndo nasema hiyo point ya ati sijui mko in one company na
Ufai.
But ni tricky sana juu mimi nishaikuwa.
najua ni tricky, it's rare that
In fact, wacha nikufurahishe ni ati in fact ni mimi ndo nilimpeleka hiyo job alikuwa anafanya. Bro, nilikuwa naona maboy wengine wanamkatia as in inakuwa hurt.
Unakuwa jealous.
Unaona? So unapata mind yako huwezi do job.
Huwezi focus, hauta focus.
Ukiona tu mtu uko.
Unashinda.
Imagine ungekuwa na dem sahii ungemake sure ako pale.
For example, acha nitumie example.
Unajua siwezi sema kitu yoyote mbaya.
Acha nitumie ka for example, niko server room na dem ako newsroom. Sitashinda server room.
Utaenda kumwangalia.
Utakuwa
Nitakuwa ninaenda
utaenda hadi kuitisha vitu zenye huwezi ufai kuitisha.
newsroom, naenda kwa Marwa, na naenda kujifanya naenda kuitisha word.
Marwa, no, wadi yako imefika na ni saa 6, ni saa 6 Marwa hapa ni saa 10.
Marwa nani kitu? Bas, najua.
Unaona?
Ama upatikane kwa ngori. Uanze kugombanishwa mbele yake.
Yes, we, kwanza hata wacha hapa tu job, hata shule.
Kwanza Freda kuja
Shule ilikuwa at least mlikuwa watoto.
Buda, shule uchapo tu mbele ya mtu wako tu una feeling hii.
Lakini hiyo tusha rule out.
Shule primary, hiyo ilikuwa tu transition.
You should not. Hata kama dem ni mrembo aje, itakuharibia CV.
So wewe kwako unaona huwezi date dem?
Me for me, hata kama mi, hapana.
Mi hadi mi mazi tuna do job na tricky sana.
Inaweza kuharibia job.
Kama ile time ule boy akituma message akisalimia ule dem tukiwa kwa show.
Boy mgani? Nani wa?
Nakumbuka.
Okay.
Alitumanga message akisalimia ule dem.
Oh, nimekumbuka.
Alafu tukaanza uliona reaction pale?
Nimeshika. We have a good example.
Uliona reaction hapo?
Oh! I think nimeanza kujua.
Unaona?
So we don't advocate for that.
So kudate mse mwenye mnado nayo job
But mi
Wanasema chorea chorea.
tricky sana.
nishaikuwa kwa hiyo situation.
Una date mse mwenye unado naye job?
Lakini sisi hatuku nini? Hatuku karibu tu,
Mwanze kudate.
but
And then what happened?
Ilikuwa ina lead huko.
it was leading to si alienda.
Oh.
I think that hiyo ndio ili, but bado tunaongeleshana.
Sasa kama mnaongeleshana na mnaniambianga uko wewe ndakuja kuchapa tu viatu siku moja, uko serious.
Tunaongeana. Unajua sasa kama huyu mwenye anani text akiuliza kama kuna ako na best yake anataka kuja huku. Si alikuanga pia alikuja kama atachi na alikuwa anafanya reporting, alikuwa anafanya reporting, editing.
Anafanya tu reporting akikuangalia hivi. Oh my goodness.
Na alikuwa anafanya reporting, editing, alikuwa anaenda anafanya hizi ma feature stories za huko nje. So mi but ilikuwa crazy time. Ai, nilikuwa nashinda alikuwa na editing. And then pia kuna dem mwingine alikuja kama cameraman, attachment tu.
Dem.
Yeah.
Mgani huyo?
Hey, hadi mimi nimetamani kuona dem cameraman.
I think before kuja Alan, ilikuwa tu hiyo time before kuja. I think ilikuwa you just missed her.
As in nilimiss. Unamaanisha nilimiss tu. Oh my goodness.
You just missed her.
Sema mngekuwa mnaniona sahi.
But kulikuwa na dem wa camera, kulikuwa huwa reporting news, na kulikuwa mwingine pia newsroom. Wasichana walikuwa, kuna time kampuni wasichana walikuwa na
Kuna mwingine tushaiona. Kuna unasema siku hizi ni wana
kuna time sahi hata ni ukweli
Siku hizi unaonanga msichana.
sahi bana, sahi unajua huwezi kuwa misled.
Hawezi, hakuna mtu wa kudanganya.
Hakuna mtu anaweza kumislead sahi.
Hakuna mtu mwenye unaweza kufanya hivi mara mbili, hakuna.
Hakuna mtu anaweza kumislead hapa.
Hakuna baidha.
But hiyo time hata wewe najua ungekuja hiyo time, we, uliza Warui.
Lakini
Hadi watu walikuwa wananiingilia ati ninatokanga server room sana nakuja na editing.
unaangalia. Huyo tunaweza tamani kumuona huyo.
Baidha.
Nitaonyesha picha after nini, after show.
Tuone huyu mwenye anachanganya ndugu yetu. Na hawa siku hizi wa kuchanganya.
Si ninakwambia sahii hakuna mtu nakwambia sahii nani atakumislead, hakuna mtu kukuchanganya.
Sasa nani atakuchanganya pale?
Lakini pia siko baya, lakini Sunday. Ushakuja Sunday church?
Ai, bro. Acha nikae huko ndo tuone huyu boy vizuri.
We? Hey!
Ai, ai, bro.
Ah, mbona mnani nini?
Ai.
Mimi simukaanga server room
Sunday, nasema Sunday.
Bro, saa yenye service imeshaisha hivi tu.
Sunday.
We?
Teremkia hapa, upate huyu boy akiongelesha. Aziri unashindwa bro.
Unasema uko single.
Lakini siku hizi nimepunguza hiyo mambo, sitaki kujiharibia picture huko kwa church.
Haiko sawa, iko sawa.
Kwa sawa.
Buda, wale wasichana ni warembo.
Wacha wako.
Wasichana ni warembo, lakini church kana wasichana warembo.
Wasichana ni warembo.
Ewe iko, hiyo si uongo. Hapana, ni uongo.
Na most wako single.
Ii.
But nishajaribu kati ya moja, sijui, I don't know what's up.
Ukitaka vizuri kuja hii Sunday, si ni youth week. Ni mayouth ndo hata leo baki si leo uende huko, hata Alan baki tu kwa
Hata leo jioni.
Nani?
baki tu uone.
Juu ya wasichana.
Alan atakuwa Sunday. Alan atakuwa Sunday camera.
Lakini anakuaga hapa aje, ushaikatia moja.
Mi niko single.
Alan haujai by the way.
Niko single.
Mi niko na mwingine nilikuwa nasikia ni kama ulikuwa unajaribu kumkatia.
Alikuwa Mgani huyo?
Hata mimi namjua.
Huyu sasa sitaki kutaja majina hapa.
Huyo tu, unaona huyo.
Mgani?
Sitaki kutaja majina hapa.
Huyo unamjua.
Siku mkatie ndo alikuwa ananidaisha.
Akakudai.
Hakuna dem ashaikudai.
Unaona ule mwenye Alan.
Hey, wako. Buda. Nikuonyeshe simu yangu tastu.
Alan. Unaona ule huu hadi ana hiding status. Anaweka status, lakini hiyo story tuliachia hapo.
Sasa unaenda archives.
Unaona ule mwenye tuliendanga pale Jericho Market. Ule mwenye alitusalimianga.
Wewe kwenda. Anasema tu mmoja.
Si ni yeye, si ni yeye.
Kuna
Mwenye
Hadi mimi niliambiwa wangu.
alikuwa na
Nando alikwambia?
Kuna jamaa fulani aliniambia, Alan, hii kitu anaiforce.
Kuiforce tena.
Ana force.
Nikikuonyesha message zake, ndo mimi ndo namsnobingi by the.
Onesha, onesha kamera.
Aya, una snob.
Si ndio niko na simu hapa.
Onesha, onesha. Cameraman, leta kamera.
Hadi akani text, wacha nikuonyeshe, hadi akani text ikabidi ame delete message ameni text.
Lakini unaona wewe mwenye ai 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 ai.
Acha ako wapi?
Ai.
Si ati ni chocha mani. Angalia mali hadi yako.
Ni huyo mwenye ninakwambia ama ni mwingine?
Huyo tu.
Ni huyo? Huyo pia nilikuwa naangalia tu la body language yake. Alikuwa anakaa na kudai.
Si ndo naambia huyu.
Sasa sijui kama wewe, sijui kama ulikuwa idhama.
Si moja, si wawili, si watatu. Nilikuwa idhaa, kuna time nilikuwa idhaa lakini
Ulikuwa unataka tu umuite podcast by the way. Beza ni ule dem mwenye Devi aliletanga.
tano Devi
Dem gani huyo?
Sinjue.
Devi kuna time ameleta msichana mwingine hapo.
Kuna mwenye alileta msichana hapa.
Ndio hizi.
Si ni ule dem.
Nilikuwa nasikia
Hadi akatry kupiga.
Si ni dem yake.
Ona.
si dem yake hapana. Achana na huyo.
Hey, hey, hey. Hadi anatry kupiga.
Oh, hakuna picha yake hapa.
Sidhani kama ameweka, hajaweka DP.
Acha
Hebu angalia DP yake.
niangalie nijue kama ni yeye. Unajua mimi naweza
Ameweka Arsenali. Sana konga fan wa Arsenali.
bocha nitafute, acha nitafute.
Ndio huyu. Si ni huyu?
Bocha niangalie. Hebu. Ni huyo. Na ni lini mwisho ulimwongelesha?
Sawa, King Kong, King Kong.
Bocha acha nikuonyeshe picha ndio tujue kama ni yeye.
Ni huyo tu.
Yaani podcast tu tunaongelea madem.
Sasa
Na ni kwani kuna shida? Si kuna time tutaongelea, kuna time tulio we are against it ni sawa.
Hakuna shida. We are against LGBT.
Si kuna time tuliongelelea mental health nini?
mimi
Leo tunaongelea
nishaikatia sister ya manzi yangu.
sister ya manzi, sister ya manzi yako.
Kweli wewe ni ule jamaa.
Ndio huyu. Sikujua ni yeye, sikujua ni sister yake. Until akanionyesha picha yake. Nimemsave Helen, ndio huyu. Aitu.
Kwani we.
Oh, tumalize podcast.
Sasa acha nikipate hiyo picha nitakushow.
Picha yake.
Sasa nilikuwa nauliza, unakumbuka ule, unaona ule dem mwenye alikujanga podcast hapa na Dave alikuwa amekaa pale. Saimo
Mgani huyo?
kuna huyu mwenye Dave aliletanga.
Hakukuwa hiyo day. Kuna dem fulani Devi.
Unaona ile podcast yenye mlifanya wewe, Victorine alikuanga hapa na
Ulikuwanga. We, cheki. We.
Victorine.
Mtu wako ako wapi?
we hatukuwa tutajane majina by the guy.
Ngoja, mtu wako ako wapi we Rodney?
Roni ako na mali safi, acha.
Ako na mali safi na Victorine.
Zi hapana, hapo hata naweza.
Azina ako na mali safi na Chesa.
Hata nikwambie Rodney hata yuko hapo.
Rudi ni wako game.
Rodney ako na mali safi.
Lakini uboy ako na manzi.
Unajua si tu Rodney alituonyesha bana.
Si hadi mimi alinionyesha. Wewe unadhani ni wewe peke yako?
Alikuonyesha na kwani alikuonyesha Victorine?
Si umwambie si ndo tulimuola wa kwanza before muole.
Hadi tunajua sahi ako wapi.
Wewe unajua kwa wapi sasa?
Mnasema mgani kwanza?
Tuseme ako wapi?
Tuseme ako wapi?
Tunamaliza.
Ngoja, wewe unajua kwa wapi sasa?
Mimi unajua mi alinionyeshanga kwa simu yake.
Wewe ulionyeshwa tu, si tunapigwa update.
Alikuoneshwa. Tunajua sahi ako wapi sahi. Tukimtaka tunajua.
Nyinyi sasa unajua nyinyi ndio mnafuatilianga hiyo.
Tumwambie si tunapigwa update daily.
Mi at least ninajua demu yake.
Ni juu ni mrembo.
Ni
Ukiwa mrembo lazima tumkufuatilie. You are a
So nafuatilia.
Ama kila mtu aoneshane dem yake.
socialite. Wasai ama
So unajua kwapi na kwani Rodney anampostingi? Rodney
I'm posting lakini tunapatanga update ni connection.
Sasa mnapata update aje?
Si mwambie connection.
Connection.
Aje bu Rodney tu
Bro, sisi ni wazee.
Yeah.
Na they make any effort, lazima uconsult wazee.
hapana.
Kuna zile blessing huwezi pata hivi hivi.
Hiyo ni that's stalking. You're stalking your friend's wife to be.
Lakini this guy is blessed. This guy is blessed.
Si uongo.
I know he's blessed.
Na story yake, ukipata story yake venye walipatana, miujiza. As in
Anafaa kuja tuambie by the way.
Hadi leo
vitu tu zinaingiana hivi few.
nilikuwa nimekaa na dem
Aya, hiyo ilikuwa tu
Bro, leo nimeka kwa matatu.
nimekaa na dem fulani mrembo, nataka hata niongeleshe. Anioni.
Hata kuangalia.
kwani mkiendanga home mnapatananga naye
Na nani?
Hapana.
na demu yake mkitembea?
Sasa venye unaweza kaa kando yako kuna dem mrembo amekaa hapo. Yaani unataka hizo blessings, same same blessings.
Hata kuambie tu, hebu niulize tumefika wapi?
Hata kuuliza yenyewe hapa ni wapi?
Wapi?
Mi hata nilikuwa naulizwa, nishaipanda mat na nikaulizwa na msichana, fare ni ngapi?
Hey! Huyo alikuwa anataka umlipie.
Hiyo ni sign.
Hey!
Hiyo ni sign. Rodney.
Rodney aliulizwa nini? Rodney uliulizwa?
Kwani Rodi alipatana naye kwa hebu okay, hebu
Ngoja, uliulizwaje? Ngoja tuambie tu uliulizwa nini, kutuambie tu uliulizwa nini hiyo.
acha tuachane na huwa Rodney. Juu hii ilikuwa transitioning.
Ngoja atuambie aliulizwa, uliulizwa? Aliulizwa nini? Alituambianga aliulizwa?
Hata sikumbuki.
Wewe uliulizwa nini?
Lakini wacha we tumalize, tumalize, tumalize.
Aya, tumalize. Mi nilikuwa tu na transition. Nilikuwa na transition. Sasa ndio niulize huyu dem, unaona huyu dem mwenye Devi alileta hii podcast mlifanya hapa fulani.
But
Sijui tumetaja Victorina alafu hii story. Hata huyu na huyu hii story ya Saimo huwezi jua by the na msichana.
by the way, nilisema tu kitu moja, usiwe kubali ex wako akuwe mkeki kushinda manzi yako.
Ah, sasa ni nini? We Rodney, zima hiyo kitu tuende.
Mimi sijasema ni wewe. Angalia mwenye mafi ujishuku.
Sasa unaona mimi nilikuwa nauliza huyu dem mwenye alikujanga na Devi podcast yenye mlifanya, sijui mlikuwa mnaongelelea nini, walikuwa wamekaa tu na Devi kiti moja.
Mimi nasema usiwahi kubali.
Saimo alitry kushoot his shot, si ndio?
Alitry huyu.
Alitry.
Demu gani?
Sijui kuna bado kuna manzi fulani ashai.
Huyu mwenyewe alikuwa amekuja na kofia ya white.
Oh. Anaitwa sijui ni Mary, sijui ni
Shajua.
Mary ni Mary.
nani.
Mary.
Ulichukua namba yake?
Yeah.
Huyo ako na namba yake, una
Si niko na namba yake.
Si utanisaidia nayo?
expect nini?
Ni kama nilipoteza kwa ile simu nyingine.
Hata ako citizen.
Anafanya nini Citizen?
Si ni citizen wa Kenya.
By the way, anafanya nini Citizen like on intern?
Ni intern. Sijui ni internship.
Si akuja tena podcast. Mi unajua nilimissing hiyo podcast sikuwa.
Okay, maneno ya mwisho.
Sijali.
Mimi maneno ya mwisho.
Unasema next podcast ukuwe na mtu hapo, sawa?
Mi sitakuwa na mtu.
Okay, sawa sawa.
Tunafaa tukutafutie mtu hadi wewe mali umetufikisha.
Mi sitakuwa na mtu.
Unaona Manu, Manu mi niko very sure unaona Manu akitaka dem Manu ushaona mabest wa Manu venye wako wameiva.
Usindo nakwambia Sunday ukima Sunday kwanza unasikia kumchapa na kiatu.
Chill, chill bwana.
Wameiva.
Bro, Sunday nishaipata names akiwa na manzi fulani hapa chini. Bro, nilikuwa like oh, hadi ushashindwa hadi kutoa maneno kwa mdomo.
Lakini Manu shida ni gani?
Aje sasa.
Shida ni gani?
Bro, kwanza
Ati shida ni gani?
Shida ni gani?
kuna mwingine anakujanga hadi saa zingine TX.
Sunday.
Alikuwa na kaa mingi, siku hizi hakujangi.
Hata huyu mwenye anapikanga mwenye sikujangi Sunday
Hii.
Ati anakujanga
Alikuwa anakuja TX, ako na macho ine hivi, mweupe hivi, hakuwa anamserve.
anawaserve. Kuna mwingine mweupe kabisa.
ni mgani
Huyo ndo mwenye nasema.
huyu mwenye anakujanga hapa anatuleteanga
Wachana na huyo.
Kuna ule mweupe
Kuna ule mweupe kabisa, alafu alikuwa na macho ine.
anaitwa akana jina fulani ya Kiswahili, sijui anaitwa nani? Ni mtoto wa pasta.
macho yenu.
Oh, unaona unamjua?
Ilikuwa lini? Ilikuwa Sunday?
Anaitwa nani?
Kuna Sunday alikuwa anakujanga hapo daily.
Oh, nimejua.
Bro.
Ni light skin.
Light skin.
Nishamjua.
Bro, natuangusha.
Anaitwa nani?
Nishajua.
Sasa wacha huyo. Kuna mwingine nishampata naye huko chini.
Si ni friends tu. Sasa kwani tutakuwa na wasichana, kwani utakuwa na mafriends tu wenye ni wanaume pekee?
Tufunge. Bye guys, thank you for watching. Warembo bro. Bro, hiyo ni kama unataka kuinvest na ukana pesa.
Si
Use your money to invest. Unalalia gold.
shida si kukuwa na mabeste tu warembo.
You're walking on the gold.
Shida si kuwa na mabeste tu wanaume, shida ni urembo. Angalia.
Sasa wewe unataka nikue ati ya kue dem yangu huyu. Aya, ukiniona na huyu dem mwingine mnaanza
Hapana, hapana.
Tukikuwa na moja utaiona tukikusumbua.
kusema
Sisi ni ile like tuelewe venye unatuambia uko
Uko
we
single.
single.
Rodney na Rodney ako na dem yake venye mnataka kujua walikutana naye wapi.
Rodi ni yako sawa.
Sasa mimi nikiwa na dem venye mtakuwa mnanisumbua hapo.
Rodney ako sawa. Ule kijana wachana naye.
Rodi ni yako sawa. Ule hata usimguze.
Tunajua hadi mali mtu wake ako, hatuongei.
Boy ako wapi sahi? Semeni. Simseme ndo mconfirm na Rodney sahi.
Manzi yako ako wapi sahi? Manzi yako ako wapi sahi?
Na wapea na
Mi sina dem. Mi sina dem.
Eh? Ona manzi. Manzi yako ako nje ya nchi.
nani mi wangu.
Si wako.
Oh.
Unajua tukimalizia dakika ni mbili, dakika ni
Tukimalizia final words,
Eh?
mbili.
final words.
Tukimalizia
Eh?
date. Kama kuna feelings, if you feel like dating, you should date, but a godly one, a godly relationship, relationship yenye iko Ikana Christ.
A pure relationship.
Pure, ndio hiyo pure.
Yenye mnaweza enda church pamoja.
Yeah, mna share scriptures.
Yenye watu hata wakiwaona, unaona ile hata watu wakiwaona wasiseme ati amuogopani ati huyu anakaa hapa, mwingine anakaa huko, alafu afterwards ati sijui mnaonekana tena mnashikana.
Amuogopi, si ile ndio hiyo.
Unaona hiyo itaonekana it's not a pure relationship.
A godly relationship. Ile
Ile godly relationship ile hata despite wase watasema nini huko nje, we as long as nyinyi mnajua nyinyi mko pure, amfanyi the bad stuff, hakuna pressure.
Kwanza I think you're one of the best.
Alafu wacha niambie wase kitu moja ni ati unaona sura ya dem haimaanishi
Best.
By the way, hata
acha kucheka, acha kucheka,
Uko na
sikuwauliza.
acha kucheka, acha kucheka, niko
ujinga, what?
Mimi niliwaambia, hata tusimalize kwanza.
serious.
Mi niliwaambia my first sight nina nyinyi mnaangalianga nini like at first glance kwa msichana? Amjaongea, like ni ile tu mume
First attraction.
first attraction ni nini?
Urembo, beauty.
Yeah, beauty.
Beauty is a general thing.
Wacha beauty kwa ya kwanza, wacha beauty kwa ya kwanza, alafu vitu kama tabia tutaangalia baadaye.
See? Sasa okay, beauty it's a general thing.
Sasa unataka kuniambia tu utaona tu juu ni first sight utaona tu manzi anakaa venye anataka, alafu useme oh my goodness. Hakuna, hakuna kitu kaa hiyo.
Najua beauty is a first thing.
We, hii ni kama tutaingia topic ingine.
Sasa tenda part 2.
Hii topic part 2 is coming. Hii ni relationship series. Tunaongelea tu madem.
Relationship raw. This is raw, by the way. It's raw. It's not.
Adios muchachos.